Jinsi ambavyo unapokea vifaranga masaa 2 baada ya kupokea vifaranga na muda unaofuata uwape nini vifaranga wako. Sasa tunaendelea pale pale tulipoishia, ni kwamba umekwisha kupokea vifaranga, sasa umekwisha kuwaweka vifaranga wako kwenye bulda, kwenye bulda. Watu wengi wanashangazwa kwamba bulda ni kitu gani. Bulda ni sehemu ya kulelea vifaranga ambayo unaitengeneza kwa kutumia vitu kama maboksi, plywood, ceiling board, unatengeneza bulda. Mara nyingi sana bulda huwa ni za duara kama hivi. Hapa chini inakuwa ni sakafu, kwa hiyo humu ndani kitakaa chanzo cha joto kuelekea kwenye hii bulda na vifaranga wako humu pamoja na vyombo. Hii unalelea vifaranga siku za mwanzo kabisa. Wapo watu ambao wanaenda na bulda mpaka mwezi mmoja. Sasa tunaendelea hatua ambayo utawalea hawa vifaranga. Leo hii nitakupa mwezi mmoja, utawaleeje hawa vifaranga ndani ya mwezi mmoja. Ikumbukwe kwamba vifaranga wakiwa bado wadogo wanahitaji sana uangalizi wa karibu sana. Nyakati za usiku unahitaji uwe unaamka usiku, uwe unaamka unaangalia mienendo ya vifaranga wako, kama wanakula, wanachangamka, wanalaliana. Kuna vitu vingi sana unakuwa unaangalia vifaranga wako wanaendaje. Pia unahitaji kwa muda huo unahitaji kuhakikisha usalama wa vifaranga wako, na utaendelea kuwapa vitamini vifaranga wako tokea ile siku ambapo ulitoa glucose na ukawapa vifaranga wako vitamin. Utawapa ndani vitamin. Huwa naulizwa sana ile swali kwamba vitamin unawapa kwa muda gani? Vitamin ni kitu ambacho unawapa kuku maisha yao yote. Sasa kitu hapa cha msingi ni kwamba tunajua kabisa huku hapa mbele kidogo utakuja kuangalia namna ambavyo tunawapa vifaranga chanjo. Kwa hiyo tunajua kwamba siku ya saba ni siku ya kuwapa vifaranga chanjo. Sasa siku ya nyuma, kama kesho unawapa chanjo, let's say labda kama ilivyo leo hii ni Jumamosi, sasa Jumapili hawa vifaranga ndio wanapewa chanjo. Vifaranga wanapewa chanjo. Kwa hiyo ni muhimu sana siku ya nyuma yake kuondoa maji yenye vitamin. Usitumie maji yenye vitamin, tumia maji ambayo yanakuwa hayana vitamin. Tumia maji ambayo yanakuwa hayana mchanganyo wowote ule kwa vifaranga wako, ili ile siku unapokuwa unawapa chanjo wasiwe siku ya nyuma yake wamekunywa maji ambayo yana vitamin au yamechanganywa na vitu kama vile Neox Chick. Sasa hapa tunaangalia mwenendo wa joto kwenye banda lako, utawekeje joto kuanzia wiki ya kwanza mpaka wiki ya nne. Joto wiki ya kwanza kabisa, wiki ya kwanza joto utaweka wastani wa centigrade 35 mpaka 34. Wiki la pili wiki la pili utaweka 32, utahakikisha joto lipo 32. Wiki la tatu litakuwa joto 29. Nadhani hapa matumizi ya chanzo cha joto yatakuwa yamekoma wiki la tatu, lakini wiki la nne joto likifika, joto lako kwenye banda likifika wiki la nne hata 26 halina madhara sana. 26 kwa wiki la nne halina madhara sana. Kama utaona joto lipo chini ya hapa, chini ya 26, labda lipo 20, kuna maeneo yana baridi sana, basi utahitaji uendelee kutumia chanzo cha joto ili kupandisha joto lifike walau 26. Likiwa chini ya 26 wiki la nne, Utapelekea kuku wako kupata maradhi kutokana na nini? Na baridi. Sasa wakati unapokuwa unawapa joto vifaranga wako, unashauriwa kupima. Sasa kuna mazingira mengine unakuta kwamba huna vifaa, huna thermometer, huna nini, unaweza ukaangalia mwenendo tu wa vifaranga kwenye bulda yako, wanafanya vitu gani ili kujua kwamba hili joto limewazidia au hili joto lipo katika kiwango. Sasa ipo hivi, kwa mfano hii ndio bulda yako hii hapa. Hii ndio bulda, nisogeze hapa. Yes, hapa katikati una chanzo cha joto. Hapa una chanzo cha joto. Hapa katikati umeweka jiko lako hapa kama hivi, hili ndio jiko lako au taa, chochote kile, ila ni chanzo cha joto. Ukiona vifaranga wanakisogelea hiki chanzo cha joto, wanasogea karibu hapa, wengi wanakuja kurundikana hapa hapa. Hawa ndio vifaranga wanakuja kurundikana hapa, ujue joto lipo chini, joto lipo below, lipo chini ya joto la kawaida linalohitajika. Na kama utaona hawa vifaranga wako kwenye hiki chanzo cha joto ambacho nimesema ni hiki hapa, tuchukulie vifaranga wanakuja kukaa huku mbali kabisa, wanalikimbia hili jiko kama hivi, wanakuja kukaa huku. Basi ili eneo hili umbali huu unakuta kwamba hakuna kifaranga anayesogea hapa, wengi wanakimbilia huku pembeni, ujue hilo joto limezidi, unaweza ukalipunguza. Kwa mfano jiko la mkaa, namna ambayo unaweza ukapunguza joto ni kwa kuongeza majivu. Unaweza ukaongeza majivu, usimwage maji, epuka kumwaga maji, ongeza majivu au mchanga. Unaweza kuongeza mchanga na joto likapungua, ikarudi ikawa kawaida. Utaona baadaye kawaida vifaranga wapo walio karibu, wapo walio mbali, basi unajua kabisa hilo joto ni la wastani, hilo joto ni la wastani. Sasa pia katika huo muda zingatia sana, katika muda wa mwezi mmoja zingatia sana usafi. Kama vile wakati unapohudumia unawapa vifaranga maji, hakikisha maji hayamwagiki chini ya matandazo. Ni kipindi ambacho vifaranga wanahitaji kuhudumiwa zaidi, unahitaji uwape vitamini. Vitamini inaondolea stress vifaranga, pia vitamini inawafanya vifaranga wakue vizuri. Pia usitumie antibiotic muda huo. Kwa mfano vifaranga wako wakipata mafua, usije ukatumia dawa kama vile Tylodox, ukatumia dawa kama vile Fuban. Hizi dawa haziruhusiwi kwa muda huo. Dawa pekee ambayo utaitumia ndani ya mwezi mmoja ni Neoxchick au Neotreat. Dawa yoyote ile ambayo mbeleni kwenye mada za mbele ambazo zinakuja tutaelekeza namna bora ambayo unaweza ukasoma dawa, ukaijua dawa hata kama hujawahi kuitumia, ukajua ubora wa dawa, dawa inafanyaje kazi, tutakuja kuelekeza hapa. Kwa hiyo dawa zote zinazoanzia na Neo huwa zinasaidia sana kutibu magonjwa, na dawa nzuri ambazo huwa zinafanya kazi kwa wafugaji wengi zimeleta matokeo ni dawa ambazo zinakuwa zimetoka Holland. Ukiona dawa ina chapa ya Holland, ujue hiyo dawa ina ufanisi mkubwa. Sijajua kama kuna sehemu nyingine zipo dawa ambazo ni za Holland zinafanya kazi kwa ufanisi mdogo, sijajua, ila kwa uzoefu wangu dawa zilizotoka Holland japo ni gharama sana, zinauzwa gharama kubwa ukilinganisha na hizi dawa nyingine, lakini mara nyingi huwa zinafanya kazi vizuri kabisa. Sasa kwa muda huu wa mwezi mmoja unahitaji kuwapa vifaranga wako chanjo. Sasa ninakwenda kukuelezea namna ambavyo utawapa chanjo vifaranga wako ndani ya huu mwezi mmoja. Muhimu sana kuzingatia kuwapa vifaranga chanjo kwa sababu inawakinga na magonjwa ambayo yanatokana na virusi, na haya magonjwa kama utashindwa kuwapa kinga huwa hayaponi. Zaidi zaidi tu ni magonjwa ambayo tunafanya kuyazuia. Kwa mfano ugonjwa wa mahepe, huu ni ugonjwa hatari sana. Kwa hiyo siku ya kwanza wanapewa hii chanjo ambayo inaitwa Marex. Hii huwa wanachomwa eneo la shingoni. Hii chanjo huwa inatolewa mara nyingi sana na wale wazalishaji ambao wanatotolesha vifaranga. Kwa hiyo kwa mfano unapokea vifaranga kwenye kampuni tuseme la Silverland, vinavyokuja kwako vinakuwa tayari vimeshapata hii chanjo ya Marex. Ndio maana sio chanjo ambayo utakuta watu wanapenda sana kuizungumzia kwa sababu ipo sana kwa upande wa yule mzalishaji. Wiki ya kwanza ambayo ni siku ya saba, na video iliyopita, somo lililopita, nilieleza jinsi ya kuhesabu siku. Kama umewaleta leo vifaranga wako, umewapokea leo, kesho ndio unahesabu kama siku ya kwanza. Kwa hiyo siku yako ya chanjo itakuwa ni ya kesho. Kama leo ni Jumamosi, siku ya chanjo zako itakuwa ni siku ya Jumapili. Maana yake utawapa chanjo vifaranga Jumapili ijayo hiyo utawapa vifaranga chanjo ya kwanza. Kila Jumapili utakuwa unawapa vifaranga chanjo. Kwa hiyo wiki la pili ambayo itakuwa ni siku ya 14 watapewa chanjo ya gomboro. Gomboro, hii chanjo huwa inawekwa kwenye maji ya kunywa, inachanganywa na kwenye maji kama hii Newcastle ambayo watapewa siku ya 7, nayo yenyewe huwaga inachanganywa kwenye maji ya kunywa. Newcastle inazuia kideli. Mnajua, mnafahamu mtiti wa kideli, kama kinaweza kikaingia bandani kwako, kinaweza kikaondoka na kukukaribia wote. Hii wiki la tatu ambayo itakuwa ni siku ya 21 tunarudia hii chanjo ya Newcastle. Kwa nini tunarudia hizi chanjo? Kwa sababu ya kupata uhakika wa kuhakikisha kuku wote wamekunywa tena kwa usahihi. Unaweza ukawapa kuku chanjo, kuna baadhi wasinywe, kuna baadhi wakanywa sio kwa usahihi, basi ukirudia inakuwa ni vema zaidi. Tunarudia chanjo hiyo wakati siku ya wiki ya 4 ambayo ni siku ya 28 tutakuwa tunarudia hii gomboro, Kwa wafugaji wa Saso, wa kuku wa mayai, hizi chanjo ni muhimu sana, lakini huwa ninaona unaweza ukapokea maelezo labda kwa mfugaji ambaye yeye anafuga broiler. Broiler huwaga wanatoa chanjo moja moja kutokana na kwamba huyu kuku anauzwa kwa muda wa umri akiwa na umri mdogo. Kwa hiyo unaweza ukamsikiliza mtu wa ambaye anafuga broiler akakutajia hii chanjo moja moja, ukaja kuchanganya maelezo na wewe mfugaji wa Saso ukawapa Saso au broiler au kuku chotara au kuku wa mayai au kuku wa kienyeji, ukawapa chanjo moja moja, wakati hizi chanjo kwa hawa kuku lazima zirudiwe. Hizi chanjo zote huwa zinafikishwa kwa mtindo wa maji. Kuna hii chanjo ya wiki ya 5, siku ya 35. Hii chanjo ni chanjo ya ndui. Chanjo ya ndui huwaga inatolewa kwa njia ya sindano. Hii sindano huwa inachomwa kwenye sehemu ya bawa la kuku. Nina video pale YouTube inaeleza namna ambavyo unaweza ukampa kuku wako chanjo ya ndui. Nadhani link yake nitaileta hapa kwenye group ili muweze kuangalia namna ambavyo unaweza ukawapa kuku wako chanjo ya ndui. Nina video kama mbili, zote nitazileta hapa. Wiki ya saba, wiki ya saba ni mwezi kama mwezi ni siku ya 40 kitu kama hicho hapo. Unakuwa unawapa dawa ya minyoo. Kuna dawa inaitwa Livefarm. Livefarm. Kuna watu pia hapa waga nawaelekeza. Hii dawa inafanya vizuri sana. Ukiwapa kuku wako baada ya masaa 8 unakuta wanajisaidia ile minyoo yote ambayo walikuwa nayo. Hii huwa inawekwa kwenye maji. Wape kuku mara moja. Wiki ya 8 hadi wiki ya 12 unawapa Flo Typhoid. Hii dawa, hii chanjo huwa inachomwa sana sana, huwa wanawapa kuku wa mayai, kuku wa mayai na hawa kuku ambaye anakaa muda mrefu. Unajua kuku wa mayai unakaa naye zaidi ya miaka 2 na miezi 6 ndio anakuwa pale amepumzika kunani. Kwa hiyo ni muhimu sana hii chanjo ukawapa.
Hata Sasso na wenyewe kama unaotumia kwa ajili ya mayai ni muhimu sana ukawapa hii chanjo. Miezi baada ya hapo sasa unaendelea kuwapa chanjo ya Newcastle pamoja na chanjo ya hii ya minyoo hii hapa, hii uliyowapa wiki ya 7. Unaendelea kuwapa hii chanjo baada ya miezi 3. Kila baada ya miezi 3 hakikisha unawapa kuku hawa hii chanjo. Kwa hiyo kwa leo hii nadhani nitakuwa nimekamilisha hili eneo la namna ambavyo unaweza ukalea vifaranga na namna ambavyo unaweza ukacontrol joto kwenye bulda yako, namna ambavyo unaweza ukawapa chanjo vifaranga wako. Asanteni kwa kunitazama, na kama mpo na maswali au jambo lolote, basi mnaweza mkaliweka hapo ili tuweze kufahamishana, kila mmoja aelewe kwa weledi sawa.